لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. إنه هو الرحمن الذي علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Hawawezi kukuomba ruhusa ya kushiriki mambo ya kheri yenye fadhila kubwa kama haya watu ambao wamemwamini Allah na wanaamini kuna siku ya malipo, wakuombe ruhusa washiriki wasishiriki kufanya amali zenye fadhila, na hizo fadhila ndo wanazitafuta. Wasipambane kwa mali zao na nafsi zao, na wakati wanajua hivyo vimeambiwa ni biashara. Wallahu alimun bilmuttaqin, Allah anawajua katika waja wake waliokuwa wacha Mungu wanaofuata taratibu. Kwa hiyo wako waja wake ambao hawarudi nyuma kwa lolote wanaloagizwa, kwa gharama yoyote wanatekeleza. Inama yastaadhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, si vinginevyo ukiona kuna watu wanakuja kukuomba ruhusa wabaki, jua hao ni watu ambao hawamuamini Allah kwenye anayoyasema na hawaamini kuwa kuna siku ya malipo, kwa sababu hayo ya kwenda kulipwa huko watu ndo wanayatafuta hapa, wao wanayakimbia. Wartabat qulubuhum, nyoyo zao zinashaka kwenye kila wanaloambiwa, wanashaka nalo, ili ndo kweli hili kwenye shaka jambo wanaloambiwa hili na lina amini. Ndo ujumbe aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhbara taala, anatuhabarisha Allah mtukufu, annahu la yastaadhinuhu ahlul imani, hawawezi kumwomba ruhusa ya kubakia nyumbani watu wenye imani ya kweli. Faqala, akasema la yastaadhinuka, hawatakuomba ruhusa ya kubaki, alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wale watu ambao kwa dhati wamemwamini Allah na wanaamini kuna siku ya mwisho, hawawezi kuomba ruhusa. Wataombaje ruhusa wakati kuna jambo wanalitaka na wanahakika lipo, walikose hivi hivi? La yastaadhinuka ya Muhammadun, kamwe hawatokutaka ruhusa wewe ewe Muhammad, anil jihadi, ya kutokushiriki jihadi, walghazwi, na kwenda kwenye mapambano.
Hawawezi kukuomba ruhusa wakakataa vitu hivyo. Man yu'minu billahi, wale waliomwamini Allah. Kila aliyemwamini Allah hawezi kufanya kosa hilo. Wal yaumil akhir, na yule ambaye kaamini siku ya mwisho hawezi kukuomba ruksa, kwa sababu anajua huko kuna malipo na hapa ndipo yanapotafutwa. Chansi ya kuyapata ishatokezea, ataikataaje muumini? Hawakuombi ruhusa waliomwamini Allah na wanaamini siku ya malipo, an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, wasishiriki jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Yani karahiyat aljihadi bilmali wan nafsi, hawaombi ruhusa kwa sababu ya kuchukia kupambana kwa kutumia mali zao na nafsi zao. Liannahum, kwa sababu watu hawa ya'lamuna ma a'adahu ambao ni watu wema, na wao wanataka hizo sifa, wasifikane kuwa ni mujahidin na watu. Sasa watakimbia vipi kitu wanachokitafuta? Wanajua ambayo Allahu ameandaa Allah lilmujahidin, kwa mujahidin alabrari waliowema, min alajri aljazili, wanajua amali hizi zina malipo makubwa. Fakaifa yatakhallafuna anhu, itakuwaje watu wanaokimbilia na wanaotafuta vitu vyenye malipo makubwa, fursa ishatokea halafu wakatae? Hawa waumini wa kweli hawawezi kukataa vitu kama hivi. Wallahu alimun bilmuttaqin, na huo ndio ucha Mungu, na Allah anawajua katika waja wake waliokuwa wacha Mungu. Alimun bihim, Allah anawajua waja wake wacha Mungu. Liannahum, kwa sababu watu hawa wenye ucha Mungu, mukhlisuna fil iman, wanafanya mambo yao kwa ikhlasi, kwa sababu wameamini. Takuna, alafu wanamcha Mungu kwa kufanya kila na kulikataa kila ambalo Allah linamkasirisha. Kwa hiyo waumini wenye sifa hizi hawawezi kufanya kosa la kuomba ruhusa ati wabaki nyumbani, walikatae jambo ambalo wanajua lina malipo makubwa, na hayo malipo ndiyo wanayoyatafuta. Innama yastaadhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, si vinginevyo watakaokuja kukuomba ruhusa ya kubaki hao ni watu ambao hawamuamini na wao ndo wanayakimbia kwa makusudi, na yako ndani ya uwezo wao na muda wanao wa kuyafanya, lakini kwa sababu tu ya kutokuamini wanayawacha. Innama yastaadhinuka ya Muhammadun, si vinginevyo wanaokuomba ruhusa ewe Muhammad, almunafiquna, ni watu ambao imani yao kwenye dini sio nzuri, wana unafiki. Alladhina, hawa ni watu ambao lam yathbuti limanu fi qulubihim, hiyo imani hasa inayotakiwa mbele ya Allah haijathibiti kwenye nyoyo zao, nyoyo zao hazina imani. Wartabat qulubuhum, na nyoyo zao huwa zina raibu, kila la kheri wao wanashaka nalo, wanasema ndo mna kheri kweli. Kila shari wao huwa wanalitafsiri wakasema lina ubaya gani? Kwani hili jambo mbona watu wengi wanafanya na haijawa neno. Kwa hiyo nyoyo zao yale yaliyotolewa maelekezo wanakuwa wanashaka nayo, la kheri wanashaka nalo kuwa kweli ndo tutapata kheri humu, na lile la shari pia wanashaka nalo kwamba kwani lina ubaya gani hili. Hawa ndo wanaokuwa walalamishi. Fahum fi raibihim yataraddadun. Kwa hivyo hawa watu huwa hawana msimamo ulionyooka, wanataraddad kwa sababu ya shaka walionayo. Ya kheri wanayatilia shaka na ya shari pia wanayatilia shaka. Kwa hiyo wakielekezwa hawaelekei, kwa sababu na wao huwa wanajiongeza, wanatumia na akili zao. Kwa hiyo wanataradadi kupima mambo na kutoa maamuzi, wanafata miongozo yao wao wenyewe.
Yani shakkat qulubuhum, nyoyo zao zina shaka, fillahi, wanamshakia Allah vibaya, hawamwamini Mola wao aliyewaumba, wanamshakia vibaya. Sijui kama wanamuona punguani, anatoa maelezo hayafahamiki, au anadanganya kwenye ahadi zake. Mradi wanashaka na mambo ambayo Allah ameyasema. Mumin huwa hana shaka na mambo ya kiimani, akiamini kaamini kweli kweli, na analolitaraji mumin huwa analitafuta kwa vitendo. Hawa wanashaka na Allah subhanahu wa ta'ala, wa thawabuhu, na wana mashaka na malipo ya Allah, wanaona wanadanganywa, atatulipa kweli? Fahum yataraddaduna, kwa hiyo watu hawa wanakuwa wanataraddadi, wana kigugumizi, wana fikra mbili mbili, hayara, kama watu walioemewa hivi, hawana la kushika, hawana msimamo. La yadruna ma yasnaun, wapo duniani lakini hawajui wanalolitenda. La yadruna ma yasnaun, hawajui hata wanalolitenda, hawajui hata wapo hapa kwa sababu gani, hawajui hata wakiondoka hapa watakutwa na nini. Kwa hiyo wapo wapo tu, lile la kujitahadhari hawatahadhari, na lile la kulikimbilia lenye manufaa pia wanashaka nalo, wanaliwacha. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hawakuombi ruhusa ya kubaki watu ambao wanamwamini Allah na wanaamini siku ya mwisho. An yujahidu biamwalihim wa anfusihim, hawakuombi ruhusa ya kuacha kupigana au kupambana kwa kutumia mali zao na nafsi zao. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah anawajua wacha Mungu. Wacha Mungu wanajulikanwa. Innama yasta'dhinuka, si vinginevyo wanaokuomba ruhusa ya kubaki wasishiriki kwenye amali kama hizo, alladhina, ni watu ambao la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hawamwamini Allah ipasavyo na hawaamini kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo yale ya kwenda kulipwa huko hawayafanyi, na yale mabaya ya kuyaogopa wao ndo michezo yao. Wartabat qulubuhum, nyoyo zao zina shaka, kila jambo wanashaka nalo. Ukikosa imani ndo unakuwa unashaka. Fahum fi raibihim yataraddadun, kwa hivyo watu hawa wako katika raib, kila jambo wanashaka nalo. Kwa hiyo wanakuwa hawana msimamo, hawaeleweki wanafanya nini, wamekusudia nini, wanatarajia nini, hawaeleweki. Walau aradu alkhuruja la a'addu lahu udda. Aya ifuatayo Allah anasema walau aradu alkhuruja, kama walikuwa wana nia ya kutoka kwenda kweli kushiriki jihadi, la a'addu lahu uddatan, wangelionekana kwamba wakubwa wao waliwaambia, nendeni mkaombe ruhusa, tengenezeni dharura, akizikubali Muhammad mshasalimika, mtabakia salama, hamwendi kufa. Akizikataa akasema akulazimisheni muende, musende. Kwa maana hiyo walikushakuwa na msimamo, ndo maana hawakuwa na maandalizi yoyote walioyafanya. Na Allah anamwambia mtume wake kumfahamisha kwamba hawa watu toka hapo hawakuwa na nia nzuri. Walau aradu lkhuruja, kama walikuwa wana nia ya kutoka kushiriki jihadi, la aaddu lahu uddatan, wangelifanya maandalizi ya kutosha yanayohusiana na jihadi. Mtu angetafuta vipando, wanyama wake, angetayarisha silaha zake, akaacha matumizi ya nyumbani, akarekebisha kila kitu ambacho wakati hayupo kitaenda sawa. Lakini hawakufanya maandalizi yoyote, wapo wapo tu. Lakini pamoja na maamuzi waliochukua kwamba wasifanye matayarisho na amri wasiitekeleze wanayopewa, sababu ni kwamba kariha Allahu bi'athahum, Allah kachukia. Kariha, kachukia, maana yake Allah hakupenda imbi'athahum, kuwatoa watu hawa washirikiane na nyinyi. Kwa hiyo kawatia uvivu, wakatengeneza misimamo na wenyewe wakaifanyia kazi. Toka hapo Allah alikuwa hana haja nao watu hawa waingie kwenye kikosi waambatane na mtume wake, kwa sababu hawa watu ni maafa, hata wangeenda wangefanya sivyo. Kwenda kwao pia kungekuwa si salama kwa mtume na waumini wa kweli. Kwa hiyo kama walikuwa wana nia nzuri, wangeonekana angalau wamefanya maandalizi, lakini hawakufanya maandalizi yoyote. Na kutokufanya kwao maandalizi pia Allah karidhika, kwa sababu hakutaka watu wa aina hii waingie kwenye kikosi hicho, wangelikwenda kumsumbua mtume na waumini wenzao. Kariha Allahu mbi'athahum, Allah alichukia kuwatoa washiriki safari hiyo. Fathabbatahum, ndo maana akawafanya wavivu wazito. Waqila, na wameambiwa ala lisani lhali, uqudu maa alqaidin, nyinyi bakieni mjini pamoja na wenye kubaki. Kuna watu sharia imewaruhusu, wana dharura zinazoeleweka, wagonjwa, walemavu, wanawake. Sasa nyinyi pamoja na nguvu zenu mlizonazo, ujanja mwingi mlionao, nyie bakieni na wenye dharura, hamna haja ya kutoka. Lisanul hali inatafsiri hivyo, kwa sababu Allah anasema lau kharaju fikum, kama watu wa aina hii wangelitoka na nyinyi, wewe mtume na wafuasi wako walioamini kweli, watu wa aina hii wanafiki, lau kharaju fikum, kama wangelitoka na nyinyi wakenda hiyo safari, ma zadukum illa khabala, wasingekuzidishieni chochote zaidi ya maafa, mngekuwa mnajichukulia majanga tu. Wala adau khilalakum yabghunakum alfitna, na wangelikuendeni kinyume, wangechimba chini chini wakakutengenezeeni fitna, yani ungelitokezea usaliti. Wengi hawa si huwa wanatumiwa na Mayahudi na Makureishi na maadui wengine wa Mtume. Sasa hawa hutafuta pahala penye manufaa, akiona kama ana siri akiiuza atapata mshiko, anaweza kuitoa siri alipwe pesa. Maisha kwake yeye ni kitu muhimu sana. Sasa watu wa aina hii ni bora afadhali ya hivyo kutokwenda kwao, ni salama yenu. Lau kharaju fikum, hawa wangelitoka na nyinyi, mazadukum illa khabala, wasingekuzidishieni chochote. Hawa watu wasingekuwa wana support kwenu, hawana faida nanyi, wasingekuzidishieni isipokuwa majanga tu, maafa tu. Wala audau khilalakum, wangelienda chini chini wakakufanyieni fitna. Yabghunakumul fitnata, wangelikutengenezeeni fitna. Wa fikum samauna lahum, na katika nyinyi Waislamu kuna watu ambao wanawasikiliza hawa. Yani inawezekana mtu muumini mzuri, mchapa ibada kweli kweli, lakini hawa watu nao ni wajanja werevu. Allah amewasifia wanafiki kwa kusema idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona kwa macho wanavutia maumbo yao. Utasema huyu mtu wa kheri, ana tabasamu kubwa, fasaha wa kuongea, Anajua kupangilia maneno. Wa in yaqulu tasma' liqawlihim, wakiongea maneno yao utapenda, yamenyooka. Kaannahum khushubun musannada, wamekaa kama vigogo hivi vilivyowekewa mwega. Humul aduu fahdharhum, hawa ni maadui yufakun. Allah amewalaani. Kwa nini wanapotoshwa? Sasa Allah anasema hawa ni watu wabaya, lakini katika hawa watu waumini wa kweli wenye kumcha Mungu, kuna watu wa katika watu wabaya wanawaheshimu, wakisema wanawasikiliza. Yani wewe mtu mbaya mnafiki huwezi kumjua, huwezi kumjua. Allah ndo anamjua, kwa sababu mnafiki tabia yake dhahiruhu maliha batinuhu qabiha, anavyojipamba mbele ya watu anaonekana mzuri kwenye kila nyanja, muonekano wake, mavazi yake, kusema yake, matendo yake ni ya kujionyesha onyesha, huwezi kumtilia shaka. Kwa hiyo akikaa mahala kuongea, yatakuingia maneno yake, utamfahamu vizuri. Ndio maana Allah akasema, wafikum, katika nyinyi waumini wa kweli, samauna lahum, mumo nyinyi watu kama hawa mnawasikiliza sana wakisema, na wakikupeni maagizo mnatekeleza. Na maagizo ya mtu mbaya huwa yana lengo la ubaya vile vile. Hebu mpe hichi, unapokea; mwambie hivi, unasikiliza. Lakini kila wanachokipanga wewe ufanye, wamekiweka hapo kwa faida yao. Akifanya hivi sisi tutafaidika na hichi, akisema hivi sisi tutatumia gia hii. Ndio maana yake wanatahadharishwa, humul aduu fahdharhum, hawa ni maadui, tahadhari nao sana, ewe Mtume. Fikum samauna lahum, katika nyinyi kuna watu wanawasikiliza sana watu kama hao. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua viumbe wake wenye kudhulumu nafsi zao. Allah anawajua madhalim. Naam, walau aradu lkhuruja, kama wangelikusudia kutoka, la aaddu lahu, wangelikuandalia maandalizi huko kutoka. La aaddu lahu uddatan, wangefanya maandalizi ya kutosha kama wana nia ya kutoka. Walau arada haulai almunafiquna alkhuruja maaka liljihadi, kama hawa wanafiki wangelikuwa wanania wamekusudia kutoka pamoja na wewe Mtume kwenye safari ya jihadi, kwenda kuhami nchi yao, kulinda watu wao, au kanat lahum niyatun fil ghazwi, au angalau wangelikuwa nyoyoni mwao wameweka nia ya kwamba wao ni wapambanaji, lastaadu lahu, wangelifanya maandalizi ya hivyo vita, bisilahi, kwa kuandaa silaha, wazadi, na masurufu, matumizi ya nyumbani. Kuna wengine wana dharura, lakini Allah amewakirimu mali, ndo ameambiwa bi amwalikum wa anfusikum. Wengine wana dharura zinazoeleweka, mtu mlemavu hawezi kufanya vizuri kwenye mapigano, karuhusiwa asiende, lakini anatumia mali yake. Fulani ni mpiganaji mzuri, lakini masikini, hana uwezo wa kununua silaha, hana uwezo wa kununua farasi, hana uwezo wa kupata kitu cha kuacha nyumbani katika muda ambao hayuko. Basi hutokea watu wakasema, mimi nitamdhamini fulani kwa hichi na hichi, ili yeye ashiriki, wanapata ujira sawa sawa. Hakuweza kushiriki kwa nafsi yake, lakini katumia mali yake.
Hasa na hawa hawakufanya maandalizi ya aina yoyote na uwezo wanao. Ndo Allah anamwambia mtume wake awajue watu wanaowaongoza na tabia zao zilivyo. Walau aradu alkhuruja la a'addu lahu udda. Lau arada haulai almunafiqun, kama wangelitaka hawa wanafiki alkhuruja ma'aka liljihadi, kutoka na wewe katika jihadi, au kanat lahum niyatun fil ghazwi, au wangelikuwa wana nia ya kwenda kwenye mapambano, lastaadu lahu bisilahi wazadi, wangeonekana angalau kabla ya hii siku halisi ya kuondoka, wangeonekana wanajituma kufanya maandalizi ya kutayarisha silaha na matumizi. Fatarkuhum listidadi, kile kitendo chao cha kuwaona wamekaa tu hawashughulishwi na lolote, iradatihim takhalluf, ni dalili tosha ya kuonyesha hawa watu wanakusudia kubaki, hawapendi kutoka. Wewe unajua una safari, si lazima unaandaa maandalizi ya safari, lakini umekaa tu, unaamka, siku inaisha, unalala, unaamka tena, hufanyi maandalizi yoyote. Hii ni ishara ya kwamba huyu mtu hana nia ya kushirikiana na sisi kwenye jambo letu hili, hana habari nalo. Lakini badala ya kufanya maandalizi wamekaa tu, na kukaa kwao huko Allah amekubariki. Kule kutokwenda kwao Allah ndicho alichotaka. Kariha Allahu bi'athahum, Allah amechukia kuwatoa. Alimbi'ath maana yake alintilaqu fil amri, ni kutekeleza agizo. Haya, wanaume wote jiandaeni, tuna jambo tunataka kufanya. Kwa hiyo jiandaeni ni oda, amri. Waliokuwa watiifu walionekana wanaifanyia kazi hiyo amri. Hawa wao agizo limetoka, wamelisikia, hawakulifanyia kazi. Fathabbatahum, kwa hiyo Allah kawabwetekeza pale, wakawa kama wamepooza, kama hakuna jambo, hawakufanya chochote. Atathbit maana yake raddul insani anil fi'li alladhi humma bihi. Atathbit, thabatahum, ni mwanadamu kuto kutilia maanani kufanya jambo ambalo kaambiwa lina umuhimu, yeye hakulipa umuhimu wake. Kama mtu ambaye anaambiwa kuna mtihani kesho, mtihani wa mwaka, alafu mpaka saa 2 kalala, na mtihani unaanza hiyo saa 2, saa 2 yuko nyumbani kalala. Huyu toka hapo hana nia ya kwenda kufanya mtihani, keshajihakikishia kufeli kabla hajafanya mtihani. Kwa hiyo na hawa wana jambo, amri imetoka, hawakushughulika na lolote, na hivyo Allah ndivyo alivyotaka wao. Thabbatahum, wakawa wavivu, wazembe, wamekaa tu, hawakufanya chochote. Lau arada haulai almunafiquna alkhuruja ma'aka, kama hawa wanafiki wangetaka kutoka na wewe Mtume, liljihadi, kwa ajili ya jihadi, au kanat lahum niyatun fil ghazwi, au angalau wangelikuwa wana nia ya kushiriki kwenye mapigano, lastaadu lahu bisilahi wazadi, angalau wangeonekana wanafanya maandalizi ya kutafuta silaha na kuziweka sawa na kutengeneza masurufu, matumizi ya safarini na ya kuacha nyumbani. Fatarkuhum listidadi dalilun, kuacha kwao kujiandaa ni dalili ala iradatihim takhalluf, ya kule kuwa walikuwa wana nia ya dhati ya kubakia wasiende. Walakin kariha Allahu bi'athahum, ai maana yake walakin kariha Allahu khurujahum ma'aka, Allah mwenyewe kachukia watu hawa kutoka na wewe, hakutaka waingie kundini, maana wangekuwa ni maafa tu huko mbele. Fathabatahum, ndo maana akawabwetekeza, hawakushughulika na lolote.
Kasara azmahum, Allah amevunja ile azma yao, kawaondolea mori, bidii, hamu ya kufanya maandalizi. Wajaala fi qulubihim alkasal, akajalia kuweka uvivu mwingi kwenye nyoyo zao. Wakati watu wanashughulika kujiandaa, wao hawakuandaa chochote. Waqila, na wameambiwa, uqudu ma'al qa'idin, nyinyi watu wa aina yenu kaeni pamoja na wenye kukaa mjini, nyinyi hampaswi kwenda safari hii. Yani ijlisu ma'al mukhallifina, nyinyi kaeni mjini pamoja na wale waliotakiwa kubaki, minan nisai, kama wanawake, wasibiani, watoto wadogo ambao hawajaweza kushika silaha wakapambana, wa ahli al-a'dhari, na watu wenye dharura zinazokubalika kisheria, viguru, vipofu, wengine wako na ila za kimaumbile mbalimbali. Hawa hawatakiwi kwenda kupigana, kwa sababu kupigana si lele mama, kunataka mtu anayeyaweza. Kwa hiyo nyinyi mutabaki pamoja na wenye dharura ambao sharia imewakubalia wabaki. Kwa hiyo na nyinyi bakini. Wa huwa dhamu lahum, lugha hii kwao ni kama matusi, ni kuwaumbua. Mtu kuambiwa hapa benchi hili wanakaa wanawake, alafu na wewe mtu mzima na kengele zako unakwenda kukaa pale, unatafuta nini kama sikutukanika? Hapa wanakaa wanawake, alafu na wewe unatoka huko mwakukaa mote mumo unaenda kukaa pale. Kwa hiyo na hii lugha iliyotumika kwa wao si lugha nzuri. Basi nyinyi bakieni pamoja na wenye kubakia, bakieni na hao walemavu, walemavu, wanawake, watoto wadogo. Hii ndo kufu yenu. Huwa dhamu lahum liitharihim alquuda, ni kama kuwaumbua, kuwatusi kwa kule kuchagua kwao kubaki wakati hawakupaswa wabaki. Liitharihim alquuda ala alkhuruji liljihadi, wameumbuliwa kwa sababu ya kule kuchagua kwao kukaa mjini badala ya kutoka kwenda kwenye jihadi. Wal ayatu, na aya hii tasliyatu lahu sallallahu alayhi wasallam, imekuja kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam ala adami khuruji almunafiqina ma'ahu, kwa kule kutokushiriki wanafiki kwenye safari yake. Analiwaza au kama anapongezwa, kutokwenda watu hawa kwako ni kheri, wala usisikitike kubaki kwao. Idh, kwa sababu la faidata fihi, kushiriki kwao watu wa aina hii hakuna faida yoyote, labda madhara yangepatikana. La faidata fihi, hakuna faida kushiriki kwenye kikosi watu wababaishaji kama hawa, wala maslaha, wala hakuna maslahi yoyote kama wangetoka. Bal fihi al-adha, lakini kama wangelishiriki watu hawa kwenye safari ingekuwa ni maudhi, wangemuudhi tu Mtume na wangewaudhi Waislamu waliotoka na Mtume. Walmadhara, pia wangemsababishia madhara Mtume na waumini. Walihadha qala, na kwa sababu hii ndio Allah akasema hapo chini baadaye, lau kharaju fikum, watu hawa wangelitoka na nyinyi kwenda safari hiyo mbaya ngumu, ma zadakum illa khabala, ma zadukum illa khabala, wasingeli kuzidishieni zaidi ya maafa. Tumesoma katika aya zilizozungumzia vita vya Uhudi, Makureshi walijiandaa vizuri na wakatafuta majeshi. Mtume kafanya maandalizi ya jeshi akapata watu 1000, adui ana kiasi 3000, Waislamu 1000. Yaani mmoja katika Waislamu apigane na watu watatu, ndo mambo yakae sawa. Lakini katika watu 1000 waliotoka Madina, na hii ilikuwa si safari ya mbali, ni pale pale nje tu ya Madina, kilomita chache tu kutoka mjini Madina. Katika watu 1000 watu 300 wakachomoka njiani, wakabaki 700. Hawa waliochomoka wamechomoka ni karibu na kambi ya hao maadui wanaopigana na Mtume. Sasa kama sikufanya usaliti ni kitu gani? Hapo wangeenda kujipendekeza kwa makafiri Makureshi, wakafanya mazungumzo, wakatia mikataba, makubaliano ya kwamba tutapata nini tukikusaidieni kumshinda. Maana ni watu wa pesa na hisabu zao ziko kwenye kutumia hawasi. Wanajua watu 1000 na sasa hivi sisi tushachomoka, tushapunguza nguvu kwenye 1000, watu 700 hawawezi kushindana na watu 3000. Unaona mipango wanayoifanya hiyo. Sasa na safari hii wanaenda kupigana na jeshi baya zaidi, jeshi la kimataifa la Roma. Halafu washiriki watu kama hawa. Hawa wanaweza wakauza nchi nzima. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake, lau kharaju fikum, Allah anasema kachukia kutoka watu hawa pamoja na nyinyi, kwa sababu kama wangetoka na nyinyi, mazadukum illa khabala, kutoka kwao pamoja nanyi kusingekuzidishieni chochote ila maafa. Lau kharaju ma'akum, kama wanafiki wangetoka pamoja na nyinyi, mazadukum illa sharran wa fasada, wasingekuzidishieni zaidi ya shari na maharibiko tu, mungeharibikiwa kuingiza watu hawa kwenye jeshi lenu. Wangekwenda kukufanyieni kitu kibaya. Wala audhau khilalakum, na wangepenya chini kwa chini, wangekupigeni chenga, wakatafuta fursa ya kujiunganisha na maadui zenu, wakatengeneze dili. Wala audhau khilalakum ay asra'u bainakum bilmashi, wangelikuchomokeni wakakimbia, wakatengeneza gepu, wao wakatangulia mbele, je mkabaki nyuma, au nyie mnasonga mbele, wao wakabaki nyuma, wakatafuta njia nyingine alternative, wakafanya jambo lao. Wangelifanya jambo hilo binamima, wakaanza kutengeneza ufitinishaji ili nyinyi mudhoofike. Hawa wangetengeneza jukwaa la kuwafitinisha wenyewe kwa wenyewe, mkaanza kugombana njiani, mkawa sio wamoja. Na ni kwa sababu inayotajwa kwa hii, wafikum samauna lahum, wangefanikiwa kwa sababu kati yenu nyinyi mliokuwa waumini wa dhati kuna watu wanawasikiliza sana hawa, wakitoa maagizo yanatekelezwa na nyie wenyewe. Mtu mbaya lakini alitengeneza shari na mngeharibikiwa, ufisadi ungetokea. Yabghunakumul fitna, wangekutengenezeeni fitna. Yani kuna fitna za kutengeneza, kuna watu wataalamu wa fitna. Kwa hiyo na wao wanafiki ni wataalamu wa fani hiyo, wangelifanya chini chini mbinu za kukufitinisheni. Yani yatlubuna lakumul fitnata, wangelifanya mambo yao kukutakieni nyinyi fitna, biilqai aladawati bainakum, kwa kuingiza uadui baina yenu wenyewe kwa wenyewe. Ni jambo jepesi na linakuwa linatekelezeka. Ndugu wanasabu ukawafanya wawe maadui, ni jambo jepesi, linawezekana, na kuna wataalamu wa kufanya mambo kama hayo. Si wenyewe hapa huwa tunafanyiana uadui, hatuzikiani maiti, hatuozeshani wake, na sote Waislamu na tumechanganyika kwenye nasabu.
Familia baba mmoja mama mmoja, utakuta watu wanatuhumiana uchawi. Kuna wataalamu wamewagawa wakawa maadui, paka na chui hawaelewani, na anayeambiwa fulani mchawi, uwezo wa kuthibitisha uchawi wa huyo mchawi hana, lakini anaamini tu mchawi. Kwa hiyo nao ni mabingwa Waislamu, wako pamoja na Mtume na wale waumini ni ndugu zao, lakini wana matatizo makubwa. Kukosa kwao imani sahihi ya Allah na kwamba wao hawataraji thawabu kwenye mambo yao, wanataraji labda pesa tu na maslahi. Wangetengeneza vitu ambavyo vingewapatia maslahi. Wanauza watu lindo. Mnaona mifano halisi. Kuna kijana yule hapo wa wapi, Traore, watu wake wa karibu ndo wanaokuwa wakamtengenezea maafa mara kwa mara, kapewa mamilioni mengi ya dola, anafanya kazi, kamuue fulani, anapanga njama ya kumuua. Wako kabisa wa karibu na unamwamini. Kwa hiyo naumu kwenye jeshi hili, Allah anasema watu wataalamu wa fani hizo kawa chache, lakini wamekubaliana, wana imani na lao moja, watafanikiwa kuliko na watu wengi, lakini wanakuwa na mitazamo tofauti tofauti, hawawezi kufanikiwa. Ni shari tu ndio itazaliwa. Wafikum samauna lahum, yangelitokea madhara kwa sababu wafikum samauna lahum, kati yenu nyinyi waumini masahaba kuna watu kama hawa wanawasikiliza sana, kwa sababu ni wasomi, fasaha wa kuongea, wanajua kupangilia hoja. Anaweza akakutengenezea statement ukawa unashindwa kuikataa, unasema imenyooka na ukaifanyia kazi. Wafikum, katika nyinyi waumini, duafau khulubi, kuna watu wenye nyoyo dhaifu. Katika nyinyi waumini wafuasi wa Muhammad kuna watu wenye udhaifu wa nyoyo, nyoyo zao dhaifu. Yasughuna ila qawlihim wa yuti'unahum, wakiambiwa maneno na watu hatari kama hawa wanasikiliza maagizo yao, wanawatii, kwa sababu yuko chini ya Mtume. Lakini pia anaweza akapewa agizo na adui wa Mtume akalipenda agizo la adui na akalifanyia kazi. Wallahu alimun bidhalimin, Allah anawajua madhalim. Kwa hiyo mtu mwema kabisa wa kheri anaweza akatumiwa na watu wa shari kwa maslahi yao, watu wa shari, yeye mwenyewe bila kujua kuwa anaharibu akaona anafanya sawa. Ndio maana Allah akasema wafikum, hakusema kuwaorodhesha pamoja na wale, akasema wafikum samauna lahum, nyie wenyewe katika watiifu wa Mtume humo mna watu wakisema, wakiambiwa na wale maneno wanawasikiliza. Kwa hiyo wangelitoka pamoja na nyinyi, yangelipatikana madhara badala ya faida. Wallahu alimun bidhalimin, ai wallahu alimun, Allah anajua vya kutosha, bilmunafiqina, kuwajua hawa wanafiki, ilman muhita bidhamairihim wa dhawahirihim, Allah ana elimu ya kutosha iliyowazengea watu hawa wanafiki, anawajua dhahiri zao na siri zao, anayajua wanayoyatamka na anakijua kilicho nyuma ya pazia walichokikusudia kwenye walioyatamka. Allah anawajua vizuri. Laqad ibtaghau alfitnata min qablu, hii si mara ya kwanza kwenye safari hii ya Tabuki. Laqad ibtaghau alfitnata min qablu, walishatengeneza fitna kabla ya vita hivi, kwenye ishu zenu nyingine za vita vilivyotangulia, hawa hawa walitengeneza maafa. Talabu laka sharra, walikutafutia na kukutengenezea shari ewe Muhammad.
Bitashtiti shamlaka, kwa kuvunja nguvu ya jeshi lako. Ulitoka na watu 1000 wakachomoka 300, wakabaki 700. We huoni kama hiyo ni hatari, hasa kwenye safari mbaya ya kivita ya kijeshi? Jeshi anaasi, alafu anatengeneza mazingira ya kwenda kujipendekeza kwa adui. Kama wewe unamjua, unamfanya nini mtu kama huyu? Sasa hawa watu, hii sio mara ya kwanza, ni wazoefu kwenye mambo kama haya. Walishakutengenezea fitna kabla ya hapa, hii si mara ya kwanza. Walitaka kuvunja, kudhoofisha safu ya jeshi lako, watafriki sahbaka, wawatenganishe, wawagombanishe masahaba wako Muhammad, anka, waachane na wewe, wakuache peke yako. Wana uwezo wa kufanya hivyo. Bwana huyu wakati mwingine anakurupuka tu hapa si unaona hatari iliyopo hii? Watu 700 wakapigana na watu 3000, wapi na wapi? Anakurupuka tu, atakwenda kukuulisheni, halafu wadui aingie mjini, mupoteze wake zenu, watoto wenu. Sasa watu ukiwapa facts ambazo zinakubalika na akili, akili inachukua. Lakini kweli mtageukiana tu, mnagoma wengine. Kama walimeguka 300, wanatengeneza mazingira ya kuchomoa na wengine wakatoka na 200, washaga wa nusu nzima ya jeshi. 1000 wametoka 300, wamebaki 700. 300 waliochomoka, kama wana mbinu ya kuwapata wale wanaowasikiliza wakawatoa na 200, watabaki 500. Wanazidi kudhoofisha nguvu ya jeshi. Kwa hiyo hichi ndo kingetokea, na Allah akakijua, ndo maana hakuhimiza sana walazimishwe kuenda, kawakalisha mjini wabakie, ndo salama ya mtume na waumini wa kweli. Walishatengeneza fitna kabla ya hapa ya kutaka kulivuruga jeshi lako, kuvunja nguvu ya askari wako, watafriki sahabaka, na kuwafarikisha masahaba wako, anka, waachane na wewe, masahaba wakukatae. Min qablu, walishafanya jambo hili huko nyuma, hii si mara ya kwanza. Ghazwatu Tabuk, min qabli ghazwati Tabuk, kabla ya vita vya Tabuk, vita vilivyopita nyuma walifanya vitu kama hivi, kama fala ibn Saluli, kama alivyofanya Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, ambaye huyu ndo rais wao, anaitwa Rasul Munafiqin, kiongozi wa wanafiki. Alifanya jambo hili Ibn Saluli hina nsarafa bi ashabihi yauma Uhudi, alipojiengua kwenye jeshi la Mtume na wale watu wake wanaomsapoti siku ya vita vya Uhud, akaliweka jeshi kwenye mazingira mabaya. Waqallabu laka al-umura, na walhiyala, walikutengenezea mbinu, njama, vitimbi na hila. Wa aradu al-araa fi ibtai dinika, na walikuwa kwa hayo walioyafanya walitaka kuidhoofisha dini yako. Wewe unapambana kulingania dini, unazidi kupata watu wa kuiunga mkono. Wao walitengeneza mbinu ya kupunguza idadi ya watu wanaosilimu, na hao waliomo ikiwezekana watoke kwenye dini yako. Sasa mtu anaitwa Muislamu lakini hataki watu waukubali Uislamu. Muislamu gani huyu? Muislamu anavyosema katamka shahada mbili, lakini anatumia elimu yake, uzoefu wake, umaarufu wake kudhoofisha jambo kubwa la kijamii. Walishapanga mambo hayo na waliyafanyia kazi. Hata jaa alhaqu wa dhahara amrullahi, walifanya vitimbi kwa lengo baya la kuharibu, lakini hawakufanikiwa. Haki waliotaka isiwe ilikuwa, na jambo la Allah likadhihiri. Uhud watu walipigwa, lakini Chomoka walitaka wamfanyie mtume kitu kibaya sana, na wale ambao walikuwa wako pamoja naye. Hata jaa nasrullahi, walifanya vitimbi vyao lakini havikufanikiwa mpaka ikaja nusra ya Allah. Wa dhahara dinuhu, juu kuliko duniani, lakini haikuwezekana. Dini imekuja juu ikatawala thuluthi mbili za dunia, tena kwa muda mrefu. Wahum wametumia nguvu nyingi kuiviza isiwe, lakini ikaona wameshindwa. Wahum karihun, yamekuwa yale ambayo wao walikuwa wanataka yasiwe, kwa hiyo walichukia kuona yamekuwa. Dhahara amrullah, wameiona hivi hivi dini iko juu na wao wakabaki wamechukia. Walhalu annahum karihuna lidhalika linifaqihim, jambo la Allah lilikuwa na likang'ara, ilhali wao walikuwa wanachukia jambo hili kufikia hatua hiyo, lakini lilikuwa walichukia kwa sababu ya unafiki wao. Kaji vitani anakwenda, lakini kiroho mbaya, keshaweka lengo, nikifika nitafanya nini? Juhudi zote walizofanya zilifeli na jambo la Allah likatimia. Kwa leo inshallah tuweke kwenye aya hiyo, tutakuja kuondokea na aya inayofuata katika darasa ijayo biidhnillahi taala. Naweka kwenye aya 48 leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, kamwe hawawezi kukuomba ruhusa ya kubaki watu waliomwamini Allah na wanaamini kuna siku ya malipo. Hawakuombi ruhusa an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, ya kuto kushiriki jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah anawajua vizuri waja wake wacha Mungu. Innama yastaadhinuka, si vinginevyo watakao kuomba ruhusa, alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ni watu ambao hawamwamini Allah na hawaamini siku ya malipo. Wartabat qulubuhum, nyoyo zao huwa zina mashaka na yale maagizo ya dini wanayopewa, yote wanashaka nayo, hawayaamini. Ndio maana watu wanataradadi, hili ndilo silo, kweli ndo lina faida hili au halina? Kila kitu yeye anajiuliza masuala mawili mawili, kama macho yake yana makengeza. Walau aradu lkhuruja, kama wangelikuwa wana nia ya kutoka, la aaddu lahu uddatan, wangeliandaa maandalizi ya kutoka huko, lakini muda wote wamekaa hawajafanya maandalizi yoyote, ni ishara ya kwamba hawakuwa na nia. Lakini kutokuwa kwao na nia, na Allah pia alibariki hilo, alipenda Allah wasiende. Kariha Allahu mbi'athahum, Allah alichukia kuwatoa hawa pamoja na nyinyi. Wakila, na pamesemwa kuambiwa wao, ala lisani lhali, uqudu maa alqaidin, nyinyi msiende, kaeni na wenye kubaki, kaeni pamoja na wenye kubaki. Lau kharaju fikum, watu kama hawa wangelitoka na nyinyi, ma zadukum illa khabala, wasingekuzidishieni chochote zaidi ya maafa, shari, maharibiko, usaliti.
Wala audhau khilalakum, wangepenya ndani yenu, yabghunakumul fitnata, kutaka kuwafitinisha, yani mngegombana tu, hali ya kuwa nyinyi ni ndugu, mmewiva kiimani, lakini kwa maneno ya hawa kwa sababu miongoni mwenu mna watu ambao hawa wanawasikiliza. Akisema bwana mkubwa kuntu, neno lake kwa watu wengine sheria linatekelezwa tu. Sasa ingelikuwa hivi maafa yangepatikana. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua madhalim. Laqad ibtaghaw alfitnata min qablu, walishakutengenezeni fitna kabla ya safari hii ya Tabuk. Waqallabu laka alumura, walikubadilishia jambo, walikugeuzia mambo. Hata jaa alhaqu, walipambana wakabadilisha wakaviza, lakini mpaka haki ya Allah ikaja, dini ikawa juu. Wa dhahara amrullahi, likadhihiri jambo la Allah ambalo ni dini yake ikashinda. Wa hum karihun, hali ya kuwa wao wamechukia kile walichokitaka kisiwe kimekuwa, kwa hiyo walichukia. Tunaweka kwenye aya 48. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Maswali matatu ambapo ndugu zetu wanatuangalia kupitia TikTok. Mmoja anasema dada kaolewa na kafiri, dada kaolewa na kafiri, inafaa kumtenga kimahusiano?
Kaolewa na kafiri Muislamu, hakuna ndoa hapo, wanafanya tu mapenzi wenyewe, wanaita mahusiano. Sasa ifanywe juhudi inayomkinika ya kumrejesha, apewe mawaidha, ikishindikana tena watamwachia na mambo yake.
Mwingine anasema vipi kwa muumini ambaye anafanya matendo mema lakini shida yake ni kusali, hasali. Muumini anafanya matendo mema lakini shida yake kubwa ni utekelezaji wa ibada ya swala. Vipi mtu huyu?
Muumini anafanya matendo mema lakini hasali. Matendo yake mema yanahifadhiwa na yanawekewa thamani yake kama kawaida, lakini kosa lake la kuacha kusali, shari yake ni kubwa kuliko hayo mema anayoyafanya. Kwa hiyo sio kwamba Allah huwa anakataa kitu anachokifanya tayari kusala, anakihifadhi, lakini mwisho wa siku kosa hili la kutokusali linakula mema yote, kwa sababu sharia hili ni kubwa. Ikiwekwa kipimo kwenye mizani, mema yote aliyoyafanya yatazidiwa na kosa la kutokusali. Hatari yake ndio iko hapo.
Anasema je, ikiwa Muislamu anazini na Mkristo, hukumu yake ikoje?
Na
Je, Muislamu akiwa anazini na Mkristo hukumu yake ikoje?
azinani zinaa tu, lakini kutakuwa na kitu chengine additional, dharau na jeuri. Zinaa ni zinaa ile ile. Maana kuna watu wengine mpaka wanazini na wanyama, sijui kama mnalijua hilo. Duniani huko kuna watu hamnazo, wanafanya mapenzi na wanyama kabisa. Sasa yeye Muislamu kazini kule kufanya zinaa ni kosa kubwa la kumpeleka mtu motoni kabisa, na tuambiwa hilo ni fahisha wasaa sabila. Alafu huyu mtu wa dini nyingine yeye ndo kamfanya rafiki mpenzi wake. Sasa hiyo dharau na jeuri ya makusudi, kwa hiyo itakuwa ni additional. Allah mwenyewe ndo anajua thamani ya malipo ya kumlipa, lakini yote si mazuri aliyoyafanya. Tunaambiwa kila kitu mtu anachofanya kinahifadhiwa, inama hiya a'malukum uhifadhieni, thumma uwafikum iyyaha, siku ya malipo yote ninakuja kukulipeni haya. Atapaswa amshukuru Mungu ndo aliyemuongoza kwenye hiyo kheri, maana hakuna anayeongoka kwa akili yake mwenyewe.
Waman wajada ghaira dhalika, mtu atakayekuja kukuta kinyume na hiyo kheri, fala yalumanna illa nafsahu, asimlaumu yoyote ila alaumu nafsi yake mwenyewe. Wallahu a'lam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.